Twatanze liste y'abantu 778, tuyiha CICR ku meza y'ibiganiro, igomba kujya Kinshasa ikabashakisha ku magereza atandukanye. Hariya magereza ari menshi, hari abo bajyana mu yitwa DEMIAP, abo bajyana Ndolo, prison ya Ndolo niyo prison nini yo muri Kinshasa. Hari abo bajyana muri no prison ya Makala.
Makala.
Niyo prison nini, abandi bakabajyana Ndolo, ubundi ni prison ya gisirikare, ariko bajyanamo n'abasivile. Urumva ni nyinshi, iza prison ya ANR ni nyinshi. CICR rero yagiye kubashakisha abo bantu, urumva nyuma y'amezi 7 izana raporo y'abantu 311, ngo nibo yaboneye irengero, abandi reka. Urumva ku bantu 778. Kuri icyo cy'imfungwa, ariko ni cyo turiho, abo babonetse 311, twumvikanye ko bazarekurwa nabo mu minsi 10 nyuma ya biriya biganiro, ni ukuvuga kuri tariki 28, buriya n'ejo bundi. Buriya rero turabategereje, twize no ku nzira bazanyuramo. Abacu hano, abo dufite hano, tuzabashyira mu mamodoka tubajyane tubageze i Bunagana. Urumva CICR bafate ibacishe Gisoro, ice muri ya mihanda y'Uganda igera za Kasese na Kasindi, Kasindi ku mupaka wa Uganda na Congo, bambukanye bagere Beni. Nibagera Beni, indege noneho zibikorere zibatware Kinshasa. Naho abo bacu bazava Kinshasa.
Bangahe hagiye mwabuze bangahe?
311.
Mukomeze.
Bazava Kinshasa bazura indege Kinshasa, bagende ibageze Entebbe muri Uganda, burire amamodoka baze bagere Kisoro kugeza hariya ku mupaka wa Bunagana. Ubwo natwe tuzabakirira hariya. Bakomeza.
Ku byerekeranye n'ubutabazi, mwavuze yuko hari ibyo mwumvikanye ariko nta protocole yasinywe.
Hari ibyo twavuze ariko dusanzwe tunakora, ni ukuvuga korohereza bariya bantu batabara imbabare, urumva ko bakora imirimo yabo nta mbogamizi. Tukabacungira umutekano, impande zombi zikabacungira umutekano, zikabaha rugari mbese kugira ngo bashobore gukora imirimo yabo, n'ibyo bafite bashaka gufashisha abantu tubicunge aho bibitswe, ububiko bwazo no mu mayira, tubacungire umutekano bagere ku bo bashaka kubigezaho, bagere amahoro.
You said, and you're right, fighting still raging. We still have drone attacks in different places. We hope that with the setting up of this mechanism, we'll be able to verify accurately and hold the government accountable for the attacks that they keep launching on our troops and on the people.
Are both parties trusting in each other?
You need to trust when you're talking.
Thank you.
You can't talk when you don't trust. So there is trust, and it's difficult, and every peace process is difficult. Negotiations are difficult, but we need to keep trusting each other in order to move. Even though we see that there are difficulties on the government side, but we trust that mediation is exerting pressure and not just keeping them on the table of negotiations, but also holding them accountable to commitments they already made.
Hapo awali walikataa kabisa kuachilia hata mtu mmoja, na wao watu sio kusema kama wote ni watu wetu wa AFC M23. Wamoja ni ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu, wao hawakumiliki hata silaha. Wao tu ama wamoja, kwani wanafanana kama mimi, kama Jean Paul, kama dada hapa, wanamfunga wanasema eti huyu ni mtu wa AFC M23. Sasa tulisema marahaba, hii safari kusudi tuendeleshe mazungumzo na kutia kusaini mkataba ingine, itaomba tuoneshe vile vitambulisho fulani fulani, dalili fulani fulani ambayo inatuletea sisi kutia matumaini ndani ya yale ambayo tunazungumzia. Tukasema kuachiliwa kwa wafungwa wetu. Hapo tulikamata itakuwa 311 kwa upande wetu. Kinshasa alikubali ataachilia, na ulisoma ndani ya communique mnamo siku 10 walikusudia kuachilia wale watu, tutaona kama itatekelezwa. Na sisi kwa upande wetu ni 166. Wale watu ni wafungwa ambayo CICR iligundua wakati ilifanya upelelezi kwa magereza ya huko Kinshasa na huko kwetu, na Huku kwetu walienda kama vile Rumangabo kuona kwenye tunaweka wale watu wa Kongomani, walienda kwenye kaa ya Katindo na walienda hata kwa hospitali. Na sisi tuliacha hata wa vijana wadogo wenye hawajaeneza umri ya kukua ndani ya jeshi ambao wazalendo na FARDC walikuwa wakitumia, tuliwaita wa mineur. Tulirudisha kama 40 hivi kwa CICR kusudi wapeleke kwa majamaa zao na kuwapeleka Kinshasa. Hiyo ni kitu ya kwanza tulifikia huko Geneva, huko Swiss. Kitu ya pili tulifikia, tulisaini MOU, memorandum ambayo inapatia sasa ruhusa vikosi kwa kuenda kuangalia kama kulikuwa ceasefire imekuwa violate na tuweze kustaki ni nani ambayo alivunja ceasefire wa kwanza. Na hiyo timu sasa itakuwa kwa watu watatu kutoka kwetu, kwa jeshi letu ya ARC na jeshi ya governor ya Congo FARDC, watatumika pamoja na kikao chao itakuwa hapa Goma. Hapa kuna jemadari wa Mzambia anakaa hapa na timu yake. Sasa tunaenda kuongeza wale watu wakuwe ndani ya timu kusudi waende kuangalia kazi watafanya, kukamata, wakapata support ya MONUSCO ikiwasindikiza kwa ndege yao ama kwa magari zao kwenda kuangalia kama kulikuwa ceasefire ambayo imekuwa imevunjwa na upande fulani. Ingine kitu ya tatu tumepata huko ni hii communique tulifanya sasa kusudi hawa watu wanasaidia ma ONG, NGOs zinasaidia watu kuleta misaada, watumike bila kutatizwa. Watumike wakipita kwa checkpoint ama mabarriere bila kutatizwa, bila kulipa matax, vitu gani. Sisi kwa upande wetu sisi hatuna mabarriere. Wewe unakaa hapa Goma unajua hatuna barriere. Wale ambao wanakuwa kwa miji makabambi wanaingia, wanafanya control peke yake, hawaombe pesa. Kwa upande wa government Kinshasa, wao ndio wanafanya ma checkpoint, wana vikundi nyingi ambayo inafanya hiyo control. Tulipatana ya kwamba bidhaa yao aide humanitaire, convoi yao haitalipa tax, na huku tulikuwa tayari hatulipishake. Ni Kinshasa huku ndio wanalipisha. Na watakuwa naingia, wanakuwa na passport humanitaire, hatulipishi. Wanaingia huko kwa kutumika, ni kwa intérêt ya population yetu. So next step, hatua ya kufuata ni nini? Hatua ya kufuata tulisema tuanze kwanza kutekeleza yale ambayo tulipatana. Hebu ni nyepesi, kwa siku 10 tutaona, je, wamewachilia wale wa ndugu zetu walikuwa wakifungwa Kinshasa? Kwani sisi tutaachilia wale wao, na tumeachilia wengi hapo awali, niliwataja hapa wakati nilizungumza. Ya pili, je, hii timu watatumana hiyo composant yao, hiyo timu yao watakuja kufika hapa Goma kusudi tu GVM ifanye kazi yake? Ndio, ni hatua fulani fulani. Ya tatu ni kuangalia kama tunatekeleza hiyo timu inaanza kushuka kwenye ground, kuangalia kama ceasefire inatekelezwa, na wakati ceasefire itatekelezwa, silaha zitanyamaza, na hapo wakaaji wanaishi kwa amani, wenye kurudia nyumbani kwao wanarudia, na kazi inafanyika vizuri. Vingine vyote tulikuwa tuko open, tuko wazi kwa kuzungumzia kila jambo. Ni wao ndio walikuwa wanatia shida fulani fulani kusudi tusizungumzie shida.